Kama kuna wazo la kurejesha bunge live. Sasa niseme hivi, hili ni jambo ambalo linazungumzika na wacha tujaribu kuona sababu zilizofanya wakati ule lisiwepo na sasa liwepo, na tutazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, alafu tuone namna ya kulifanyia kazi. Lakini na ninyi kama waandishi wa habari lazima tutahitaji mawazo yenu, kwa sababu wakati mwingine bunge kuwa live ni hoja nzuri ukiitazama tu hivi juu, lakini lazima utazame ni kitu gani pia kinaenda live kwa hao wananchi. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ambayo sisi tunaweza kushauriana, kwa maana ya sisi kama bunge, upande wa serikali, lakini na ninyi kama wahusika, kwa sababu hata ninyi kama waandishi wa habari si kila kitu ukienda mahali utataka kuripoti kama habari. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tutatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, alafu tuone tunalifanyiaje kazi jambo hili. Lingine ambalo lilitaka ufafanuzi kutoka kwa mzungumzaji wa kwanza ni kuhusu kesi kwa maana ya malalamiko kutoka kwa mtu ambaye ni nje ya wabunge, ambaye anaona kuna jambo fulani pengine hajatendewa haki kwa namna lilivyosemwa bungeni. Sasa hili niseme kwa sababu liliulizwa kama mimi je nitaruhusu ama vipi. Hili jambo liko kikanuni, halitegemei mtu aliyeko pale, liko kikanuni. Kama kuna mwananchi anayeona amekosewa kwa maelezo yaliyotolewa bungeni, anaruhusiwa kabisa kuja, na kanuni zimeweka wazi utaratibu. Anaandika barua kwa spika kwamba mchango wa mbunge fulani, si lazima yeye aseme kwamba ulikuwa wa tarehe ngapi, kwa sababu sisi taarifa tunazo. Akishajua ni mbunge gani, anaandika barua ya malalamiko. Anapoandika yale malalamiko yake, basi sisi tunayafanyia kazi kama ambavyo umetoa mfano mzuri kwamba yameshawahi kufanyiwa kazi huko nyuma. Kwa hiyo ni jambo la kikanuni kabisa, na hata wabunge wenyewe kwa sababu huwa mnafuatilia hapa na pale, hata wao wenyewe wakituhumiana mle ndani huwa tunachukua hatua. Mwingine anaweza kuwa amesemewa jambo ambalo ni la uongo lakini ni mle ndani, au mwingine anaweza kuwa amesema jambo la uongo lakini kuhusu serikali. Hizo kanuni pia zipo na zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo yakijitokeza mazingira kama hayo, bila shaka tutafuata utaratibu ambao tumejiwekea, kwa maana ya kama mtu anayo malalamiko, yeye ayalete tu, sisi tutayafanyia kazi na yeye atapata fursa ya kusikilizwa na pia atamsikiliza huyo ambaye atakuwa anatuhumiwa, alafu maamuzi yatachukuliwa. Mzungumzaji wa pili amezungumza kuhusu mimi labda naonaje kama naona ni jambo zuri au naona bunge lingekuwa tofauti na hivi lilivyo, kwa maana ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao yeye ameita wabunge wa chama kimoja ni wengi zaidi. Japokuwa asilimia akasema 99, lakini si asilimia 96, ni kama 96 nukta kitu hapo, lakini si mbali sana. Sasa mimi kama mimi naonaje, kwa sababu hili ni bunge langu la pili tuseme, nilikuwepo wakati wa bunge la 11 na sasa hili ni bunge la 12, na kwa hivyo nimeyatazama mabunge yote namna anavyofanya kazi. Na siku zote mimi husema hivi kwa sababu uchaguzi, na mimi si mnafahamu ni mbunge wa jimbo, kwa hiyo uchaguzi huwa una mambo mengi, na hili jumba kwa sababu ni jumba la wawakilishi, maana yake wananchi ndio waliowaleta hao wawakilishi. Kwa hiyo huwa napata wakati mgumu sana kwa kuonesha pengine kuna mahali ambapo hapako sawa ama kuna mahali pako sawa. Lakini kwa ujumla namna ya ufanyaji kazi, mimi hutazama wale wananchi, huyu waliyemtuma anafanya kazi anayotakiwa kufanya au hafanyi. Yule ambaye hafanyi, ndio maana hapa nilianza kwa kuzungumza kwamba tunahitaji ushirikiano wenu, kwa maana ya ushirikiano kwa wabunge kwenye maeneo yao ya uwakilishi, lakini na bunge kama taasisi. Kwa nini nilisema hivyo? Nilisema hivyo kwa sababu mbunge hata kama anaonekana yuko namna vipi, lakini ndiye waliyemleta wale wananchi. Kwa hiyo vyombo vya habari tunavitarajia hata kule jimboni kwake vipite pia vikaangalie kuna changamoto gani kama yeye hazifikishi kwa sababu ya hili na lile. Kwa hiyo sote tunategemeana, lakini cha mimi najisikiaje, mimi nimesha kuwepo haya mabunge mawili, niseme tu wazi sijaona tofauti kwa maana ya uwakilishi wa wananchi. Labda tofauti pekee niliyoiona ni kwamba watu ule mukari labda ndo haupo, na mukari sio uwakilishi wa wananchi. Sasa hapo nazungumza mimi Kama mwakilishi pia wananchi, kwa sababu hoja zako zitasikika tu. Umepiga kelele, hujapiga kelele, umeongea kistaarabu au umeongea kwa aina fulani, bado hoja zako zitasikika tu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kwenye hoja hii. Hoja ni sisi kama vyombo vya habari, kama tunaona kuna changamoto mahali, basi ni kazi yetu kuwafikishia wananchi ujumbe wafahamu aina ya wawakilishi ambao wapo bungeni. Nadhani na sisi tuna upande wetu kama waandishi.